Karibuni wapendwa katika chaneli yangu ya YouTube. Kawaida kama vile mimi huwaambia, sehemu ambayo napata nafasi ya kuwafikia nyinyi popote mlipo, nikishare mambo kadhaa ambayo sisi huyapitia maishani. Naam, na kuzungumzia mambo ambayo sisi huyapitia maishani, nimekuwa na swala ambalo limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu sana, na natumai pia nyinyi mmekuwa mkijiuliza swala hili au swali hili ambalo ni kwa nini wanawake wengi siku hizi wapo single? Ni kwa nini siku hizi wanawake wengi wapo single? Hili sio swala dogo, hili ni swala zito. Ila niliweza kupata moja mawili au sababu moja mbili ni kwa nini siku hizi wanawake wengi wapo single. Na ningependa pia ni share na nyinyi, ndio maana nipo hapa leo. Basi, swala la kwanza au sababu ya kwanza ni uhuru. Watu wangu, nani asiyependa uhuru? Ni nani asiyependa uhuru? Zamani za kale mababu zetu, wapendwa wao walipokuwa labda wanakwenda mahali, labda walikuwa wakisema labda, mpenzi, naam, kesho nitakwenda kumtembelea rafiki yangu na nitakisha ya kwamba sichelewi narudi mapema. Sawa sawa, basi unapofika huko labda wewe utamsalimia sana. Sawa. Lakini siku hizi, baby, naam, kesho mimi natoka, kesho. Natoka, ndio, utaenda wapi? Na kufanya nini? Maswali haya wanauliza mimi ama kuna mtu mwingine hapa wamuuliza? Maana kiangalia hapa simuoni babangu au mamangu. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni wewe taarifa uipate kwamba mimi kesho nitafanya nini, nitaondoka. Siku hizi ni kwingine bwana, mambo sio kama zamani. Watu hawapendwi kuulizwa ni wapi wanakwenda, kufanya nini na utarudi saa ngapi. So mwanamke anakaa hivi anaangalia, anasema hapana, mimi niingie kwa uhusiano au niolewe, mwanaume aanze kuniuliza tena kwenda wapi, nirudi saa ngapi, kufanya nini? Hai, huo ni ujinga, siwezi mimi. Kwa hivyo anaamua kuishi peke yake kivyake ili aweze kuwa na uhuru wa kwenda popote atakapo, kufanya chochote atakacho bila kuulizwa na mtu. Hapo kwa uhuru. Yupo labda mtu ambaye labda angependa labda awe kwake, aje nafasi kidogo, kama ni muziki kama huo muziki, acheze muziki aupendao. Vitu kama kwa mfano, babe, naam, huo muziki mimi siupendi bwana. Ni uzime au punguze. Au hicho kipindi mimi sikipendi bwana. Either badilisha chaneli au uzime hiyo TV. Wanawake hawapendi hizo. Anapenda kama ni muziki wake, aina ya muziki akiweka asikilize vizuri hadi kuchoka bila kuambiwa la lu lu la. Kama ni movie yake au kipindi chake akipendacho, labda akiweke na akitazame hadi kuisha, hadi kiishe bila kusumbuliwa na mtu. Haya maneno eti ya badilisha channel bwana, mimi sipendi, badilisha, hawapendi hiyo. Kwa hivyo uhuru wa kwamba akienda mahali aende afanye kile anataka, arudi kwa wakati autakao yeye bila kuulizwa na mtu kwamba bwana, wewe unakwenda wapi, kufanya nini, urudi saa ngapi. Kama ni kwake akae vile anataka, ha? Avae vile anataka, muziki asikize vile anataka, movie kama ni kipindi fulani vile, kile ambacho akitaka yeye bila kusumbuliwa na mtu au na chochote kile. Swala pili, wewe mwanamke au huyo binti akikuwa labda sehemu alikuwa akiishi akikua hapo nyumbani, labda mama au baba walishinda wakipigana kila wakati, kugombana kila wakati, labda baba alikuwa ni mlevi, labda tuseme, labda akirudi nyumbani labda amelewa, unaona, so anakuwa na kwamba haelewani na mama, so anaanza kupigana, kugombezana na huyo mtoto huyo, anaona kila kitu yuwasikia. Kwa hivyo anapokuwa msichana hadi kuwa mwanamke, anakuwa akiwa kwa akili kwamba anajua kwamba wanaume Sio kitu, wanaume ni mbwa, wanaume hawana heshima, wanaume hawana wapenzi, wanaume hawajui vitu vizuri au vibaya, wanaume wanapenda kusema kwamba wao ndio wanaume, wao ndio vichwa, wao ndio kusema, wanaume hawana hili, hawana hilo. Kwa hivyo anakuwa na ile chuki ya mwanaume anapomuona, kila anapomuona tu mwanaume hivi anakuwa ni kwamba anamhepa au anamlenga, kwa sababu sehemu aliyoelewa akikuwa aliona yale aliyoyaona, na kwa kile akajifunza ya kwamba wanaume sio kitu, wanaume ni watu wabaya. Kwa hivyo anaamua ya kwamba yeye na wanaume. Swali lingine, maringo. Maringo kwa mfano, mwanaume ni yule mrefu, mwenye hela zake, mwenye sura. Hao wengine wote ni mifano tu. Sasa basi mamangu, kwa taarifa yako, sisi wafupi wenye hatuna sura, wenye hatuna hela ndio tupo. Umepata hiyo habari? Ndio tupo. Yeye kama mwanaume sio mrefu, kama hana hela, kama hana sura, yeye wewe si mwanaume kwake. Na ujue ya kwamba wanaume wa aina hiyo ni sio wengi, unaona. Na wakiwepo pia na wao wana malengo yao. Wanajua kwamba ni warembo, ni wazuri, wana hela, wana kila kitu. Kwa hivyo wanajua kwamba wana haki na wana uwezo wa kumpata yoyote yule wanamtakaye. Kwa hivyo wewe wajipeleka pale eti baby baby, utapendwa ndio wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, wachanishwe hapo. Halafu kwa hivyo wapo, sijakataa, lakini wachache. Sisi wafupi wenye hatuna hela, hatuna sura, ndio tupo. Uliangalia hilo mama. Kwa hivyo unapokuwa kwamba wewe unapenda sijui mwanamke, sijui mwanamke, sijui anakaa vipi, anakaa vipi, wajiwekea mpaka basi na wajilaani bila kujua kwa sababu gani. Wewe utangojea sana. Kitambo uje kujua umezeeka na bado umtafuta yule mrefu ana hela zake na sura yake. Ila sio wote wako hivyo. Wapo wale ambao labda akimpata mtu bora wapendane, waingiane, waelewane, kila kitu. Watu wenye akili zao, watu mature. Sawa sawa. Jambo lingine ni uchumi, economy. Nani asiyependa kuwa na hela jamani? Nani asiyependa kuangalia pesa balance yake apate kwamba iko kiasi kadhaa, kiasi fulani, kiasi fulani? Kwa hivyo wanaume wanaonisikiliza au kunitazama, wanawake hao hawapendi kuombaombwa hela. Tujue hilo. Mwanamke anapoombaombwa hela anachoka na wewe na mwishowe anakuacha. Anakuwa na ile akili kwamba au fikira kwamba wanaume wote ni waombaji, ombaomba. Sijakataa, zipo hali fulani ambazo hutokea na kulazimu kumfikia mwanaume wako kumuomba hela, lakini isiwe kawaida, isiwe kila wakati. Unaona, kwa mfano, baby, naam, mpenzi wangu, nafikiria kufanya biashara fulani, lakini nikipata 100,000 hivi, nimefaulu. So kwa hivyo nataka biashara, si ndio? Ndio. Na hiyo laki nikutafutia mimi. Sijasema hivyo, lakini ukinipa pia siwezi kataa. Ah, okay. Na nikupea laki yangu, ufaulu vizuri, alafu niache baadaye, itakuwa vipi? Mimi niache mataani, eh? Yaani wewe umefaulu biashara yako inafanya vizuri, alafu mimi kwa mataani, itakuwa vipi? Kwa hivyo wanawake hawapendi kuombaombwa hela, na kingine wako insecure. Unajua ya kwamba labda akupea hiyo hela ufaulu baadaye maishani utakuja muacha, maana utakuwa umejitoa, afu sasa kumuona kuona sawa wengine wewe mwache hapo. Kwa hivyo wanaogopa hiyo. Kwa hivyo uchumi pia unawafanya wakose kuwa na wanaume au kwa uhusiano wote ule, sababu wanajua kwamba mimi na kazi yangu na hela zangu, na mwanaume huyu lazima tu ataona hela zangu ama kanipenda juu ya hela zangu. Napata hilo bwana. So wanaume tuangalie hilo ne?
Omba sijakataa, ila usiombe sana. Unapata hilo? Omba kidogo kidogo, sio sana, sio kila wakati, utaachwa. Haya, ingine ni uzuri, muonekano au urembo. Sisi wanaume tunaogopa sana wanawake ambao ni warembo, kwa sababu tunafikiria kwamba labda kila mwanamke mrembo ni picha ya jamii, tamanio la jamii. Kila mtu humtamani, mzee humtamani, kijana humtamani, maskini humtamani, hata yule mwenye hela zake humtamani. Kwa hivyo unapompata mwanamke ambaye labda ana sura nzuri, hautakuwa na amani na mwishowe utakuja muacha. Kwa hivyo wanawake wengi ambao wana sura, ambao wanaonekana vizuri, ambao ni wasupu kwa kusema, wanakuwa sio. Kwa sababu gani? Wanaume wanaogopa. Na hata akimpata yule mwanaume atakuwa na yeye tu kwa muda tu, siku za kuhesabu tu, amwashanishe hapo. Kwa sababu gani? Yeye mwanaume mwenyewe ako insecure kwamba huyu nikiwa na yeye lazima kuna wengine kadhaa ambao pia wanamfuata, wanamtaka na pia ako na wao. Kwa hivyo mimi nipate share yangu, nisepe zangu. Unaona? Kwa hivyo hivyo ndivyo itafanya mwanamke huyo aachwe bila au abaki kuwa single. Na kama Daudi kamfanyia hivyo, kampenda kamwacha, Steve kampenda kamwacha, Brian kampenda kamwacha. Sasa karibia wanawake kama watano hivi. Akikaa akiangalia hivi, mimi na sura yangu ndio, lakini naogopewa na wanaume. Daudi kanipenda kaniacha, Steve kanipenda kaniacha, na fulani kaniacha. Basi kama ndivyo basi heri nibaki peke yangu, nibaki mwenyewe. Swala lingine ni utoshelezaji. Kama mwanamke ana kazi, kazi nzuri, upata hela zake freshi, yani hana shida yoyote, anajiona ya kwamba labda hakuna kitu ambacho mwanaume anaweza kumfanyia yeye, anatosheleza kila kitu, eh? Hela anazo, kama ni gari anayo, nyumba anayo, akitaka kwenda out hivi anaweza kujipeleka, ajisupport, ajisponsor kila kitu, unaona. Kwa hivyo anajua kwamba mimi ni independent woman, sihitaji mwanaume kwa maisha yangu, afanye nini? Eh? Kama niko na hisia za mapenzi au mwili unadai, mimi nitajua vile nitafanya. Zipo sex toys nyingi tu, mimi nitachukua moja pale nijitosheleze pale, alafu basi. Mtu wa aina hiyo hataona uhusiano au ndoa kama kitu cha maana. Kwa sababu gani? Yeye hela zake anazo, ana kazi inamtosha, anatosheleza kila kitu. Kwa hivyo sasa atakuwa ni kwamba haoni maana ya kuwa na mwanaume au kwa uhusiano wowote au kwa ndoa yoyote ile. Kwa hivyo atabaki kuwa single. Ingine ni labda kwa mfano, labda msichana fulani kama akikua maybe katika udogo wake, labda kwa bahati mbaya alibakwa labda na mtu ambaye alikuwa ni mwanaume, kabakwa na mwanaume, au kuna wengine ubakwa na wanko zao, ubakwa na baba zao. Sasa anapokuwa msichana anakuwa akiwa na ile fikra kwamba wanaume wote ni wabakaji, awe ni mwanaume mzuri, awe ni mweupe, ni mweusi, awe ni mrefu, awe ni mfupi, wanaume wote ni wabakaji. Kwa hivyo anakuwa na picha ya aina hiyo kwamba wanaume wote ni wabakaji. Kwa hivyo wewe huwezi mwambia kitu wewe mwanaume, huwezi mwambia kitu wewe mwanaume wewe. Hakuna kitu unaweza mwambia wewe. Mbadilisha ile akili, hapana. Ndiyo wanakwenda counseling, wanaongeleshwa, wanabembelezwa kuliko katika hali zao, ndiyo, ila picha ile haiwezi katoka kwa akili yake. Kwa hivyo yeye anajiambia kwamba heri nikae mimi kivyangu bila kujitesa, maana anapokuwa na mwanaume yule atamkumbusha kitendo kile alichofanyiwa kipindi kile. Kwa hivyo naona kwamba sasa yeye heri abaki mwenyewe. Swali lingine, labda mtoto huyo au msichana huyo au binti huyo aliwahi kupata mimba kwa bahati mbaya, kama msemo ulivyo siku hizi kwamba kwa bahati mbaya tu, kwa bahati mbaya tu, na akajaribu kutoa ile mimba. Ndiyo kafaulu, katoa mimba freshi, lakini ile mimba ikatoka na kizazi. Unapata?
So akaona ya kwamba mimi sina kizazi tena. So haja ya mwanaume itakuwa ni nini? Itakuwa hakuna maana kwa mwanaume. Kwa sababu gani? Unajua ya kwamba unapokuwa uhusiano mwishiliwe itakuwa ni mimba na kuzaa. Na mimi hapa niliwahi toa mimba kwa bot, niliwahi toa mimba na kizazi kikaenda. Kwa hivyo mimi hata nikiwa kwa uhusiano wote, hata nikiolewa hakuna kitu. Kwa hivyo sioni maana kwa kuwa ndoa, uhusiano au kuwa na mwanaume. Kwa hivyo mwanaume kwa aina hiyo itabidi sasa mtu aseme kwamba kwa mimi nitabaki kivyangu. Haya, swala lingine labda magonjwa. Kuna magonjwa fulani ambayo labda waambukizwa. Kwa mfano vile kama kuna kifafa, kuna labda kuna kifafa, kuna magonjwa mengi tu, mengine mengi tu. Mtu huyu anakaa na kujielewa kwamba mimi na kifafa, mi huzimia katika hali fulani, alifanya mi huzimia mara kwa mara. Kwa hivyo mwanaume, hebu imagine uko na mwanamke kwa nyumba au binti, mnafanya mambo yenu vizuri, alafu shukie kwamba kazimia. Hebu niambie. Hebu niambie. So anapojua hivyo kwamba yeye huzimia zimia, yeye ana ugonjwa, anajaribu kujiweka kivyake, akae kivyake, kwa sababu akijua kwamba mimi nina kifafa, najua madhara yaliyopo, kwa hivyo sitaki kuumiza wenzangu ambao ni wanaume, singependa. Kwa hivyo acha nikae kivyangu, basi maisha yaendelee. Unaona, so magonjwa kama kifafa, kama vile kifafa na mengine pia husababisha mtu kuamua kukaa kivyake. Swali lingine, teknolojia. Ni teknolojia. Kizungumzia hili swala, nazungumzia vitu au vifaa vilivyoletwa kutureplace sisi wanaume. Kwa mfano unakuta kwamba kuna hizi vibrators, kuna hizi dildos, kuna manini hizo zote. So unakuta kwamba mwanamke huyu anajua kwamba mimi nikimpata mwanaume hawezi akanitosheleza kama hiki kidude hiki hapa. Unaona? Hawezi. Kwanza hela zangu ninazo, kazi yangu ninayo, ninacho kitu nataka ninacho, nyumba yangu ninayo, gari yangu ninayo. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho nataka kwa mwanaume? Kwa hivyo nikitaka tosheleza kimwili, mimi najisoti mwenyewe. Kwa hivyo kuna vile vile ambaye anachukua anatosheleza, alafu anakuwa kwa sawa. Anakuwa kwamba haoni umuhimu wa yule mwanaume. Kwa sababu gani? Anajua kwamba akitaka hela anazo, kama ni gari usafiri anao, kama ni nyumba anayo, chochote kile ambacho anakitaka anacho, kama ni mwili utoshelezwe anayo jinsi ya kutosheleza huo mwili wake. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba hakuna haja ya mwanaume. Haya, ingine ni bado ule uhuru wa kujiachilia. Yaani wanawake wengi sana siku hizi hawapendi kuhusiana au kuhusika na wanaume. Kwa sababu gani? Wanaume hao watawalimit. Unaona kwamba usifanye jambo fulani, usifanye hivi, usifanye hivi. So wao hupenda waishi miaka yao, hupenda kuwa na uhuru wa kufanya lolote. Kwa mfano waishi miaka yao waipendayo, waishi umri wao waupendao. Kufikia miaka 40 labda hivyo ndo atakuja kufikiria aseme kwamba sasa hivi niko miaka 40 sasa hivi, labda sasa ni wakati nipate mwanaume sasa wa kunioa au niweze kumzalia au, lakini si eti yako sijui miaka 20, 20 na mingapi, eti wewe mchukue mwe kwa ndoa umzalishe. Wajua ya kwamba wao kwanza wakule life yao, wakule raha kwanza, watosheke, ndio baadaye waje sasa kufikiria mambo ya uhusiano au mambo ya kuoleka au mambo ya ndoa, yote hayo. Jambo lingine ni kuhusu kuweka miili yao, au kina mama au mabinti, wao hupenda miili yao ikae sawa kila wakati. Kwa mfano, ukimchukua umpeleke, utamzalisha, na wao hawapendi, kwa sababu wanajua kwamba anapozaa ile shape yake ile inaharibika, na labda hana hela ya kwenda gym ili kurudisha ule mwili wake. Kwa hivyo unapomuoa umweke pale ndani kwako, ni hiyo ni lazima umzalishe, na hawapendi hivyo. Wengine sio wote, lakini wengine wao hawapendi kuzaa.
Unajua ya kwamba anapozaa shape yake ya mwili kwisha, mambo yake madogo madogo kwisha. Kwa hivyo anaangalia anasema kwamba mimi mwanaume nichukue mimi aniweke ndani anizalishe alafu nizeeke alafu heri nikae kidogo kwanza, au ni adopt. Kwa hivyo anafikiri kwamba wanaume wengine hawapendi watoto ambao wanaadoptiwa, wanataka watoto wao kwa wao. Anajua sasa kwamba hapa haitaweza. Mwanaume wangu au mwanaume fulani hapendi mtoto ambaye amekuwa adopted. Anataka mtoto wake ambaye ni wa damu. Kwa hivyo na mimi siuwezani na hilo. Kwa hivyo heri mimi nikae zangu na yeye akae zake au na wao akae zao. Kwa hivyo hizi ni baadhi za sababu ambazo hufanya wanawake kubaki single, kuwa single, na labda mwishowe watabadilisha labda mawazo, lakini sana sana ukiangalia hivyo, hizi ni sababu, moja ya sababu au baadhi ya sababu ambazo huwafanya kuwa single.